Je, asante. Kwa ufupi sana, hawa ni wawakilishi. Victor, Mungu akubariki. Edward, kwa mfano huyu kijana nimesoma naye form 1 hadi form 6 pale Kibaha Sekondari, daktari huyu, na tumetokea Lindi kule, nadhani wazazi wanafahamu sana Edward Moshi. Tulikuwa kusini kule, sisi tulikuwa Mtwara, alikuwa na wakati tunasoma kakaangu Katokisha, wapo mabinti wengi walikuwa wanapita pita mbele yetu, lakini tukasema kwa jina la Yesu tulieni. Huyu alikuwa mwenyekiti wa UKWATA. Hebu njoo kwanza. Huyu alikuwa mwenyekiti wa UKWATA pale shuleni, mimi nilikuwa mwenyekiti wa CASFETA. Alikuwa ana kondoo wake anawachunga na mimi nachunga kondoo wangu. Mchungaji, Mungu akubariki sana mchungaji Edward. Na kuna mchungaji mwingine Mwasape Kiongozi. Yuko wapi huyu mtu wa Iringa huyu? Anakuja Mwasape Kiongozi, na yeye alikuwa mchungaji wa TYCS. Kwa hiyo tulikuwa wachungaji, mimi nilikuwa mchungaji, huyu bwana alikuwa mchungaji na akisaidiwa na Nathaniel. Alikuwa makamu mwenyekiti huyu, makamu mchungaji. Tulikuwa na makanisa pale, na wakati tuko SUA tulikuwa na mchungaji Tony Kapela, najua anafahamu Uncle Anthony. Sasa hivi amekuwa mchungaji mkubwa sana. Lakini engineer hapa tulivyoenda Denmark tulikuwa watu watatu kule, na alikuwa anasoma uinjinia wa samaki, mambo ya aquatic engineering. Na wakati tuko kule kwa miaka mitatu tulikuwa na ukiwa sana. Sasa familia yetu ilikuwa ni hiyo watu watatu, lakini pia wazungu walikuwa wakipita tunasema kwa jina la Yesu tulieni. Bwana Kinyaga, asante sana. Ya, sasa hivi anaendelea vizuri sana. Mungu akubariki sana. Ya, Mungu akubariki sana kaka Kinyage. Naomba tupate picha pamoja.
MC Katokisha baby.